Hakuna mechi rahisi ambayo wanakutana Simba na Azam. Huwa mechi ni ngumu. Ukichukulia ubora wa vikosi, tunawaheshimu sana Azam, ni miongoni mwa timu, naweza kusema ni miongoni mwa timu bora kabisa katika ligi yetu, timu ambayo imewekeza kwenye klabu, timu ambayo ina wachezaji wazuri na mwalimu mzuri. Na imani mechi itakuwa ngumu sana, lakini pamoja na hayo yote tunauelewa ubora wao, tunaelewa uzuri wao. Sisi tumejipanga pamoja na ugumu wao na ubora wao, tuhakikishe tunapata pointi 3 katika game ya kesho. Ukiweka rekodi ya michezo ya Simba na Azam, sisi tutakuwa tumeshinda mingi kuliko Azam. Kwa hiyo unaposema sisi tunapata tabu sana kwa Azam, swali lako leo sijaelewa. Unaposema sisi ni wateja kwa Azam, si ukweli. Tunajua ubora wa Azam, tunajua ugumu wa Azam, tumejipanga kuhakikisha tunapata pointi 3 katika mchezo wa kesho. Karabaka ni miongoni mwa wachezaji ambao tumewasajili kwenye dirisha dogo Chasambi, ni vijana wadogo, wanahitaji muda. Kwa hiyo mimi nafikiri watapata nafasi, ligi ni ndefu sana na bado wanaendelea kujifunza na kulearn kutoka kwa wenzao. Na imani kabisa mpaka ligi inaisha watakuwa wamepata nafasi, watakuwa wameisha uwezo wao. Ni kweli mchezo wa Tabora ulikuwa na mabadiliko ya wachezaji tofauti na mechi iliyocheza Kigoma. Siku zote tumesema jamani, ratiba iko tight sana. Tunacheza mechi kila baada ya siku 2. Kwa hiyo huwezi kutumia wachezaji wale wale, lazima uweze kubadilisha. Kwa hiyo nafikiri hukumuona Ngoma alikuwa yupo, alijiunga na sisi Tabora na akashaanza mazoezi na timu. Swala la kumuona kesho au kutomuona kesho ni swala la benchi la ufundi. Kwa hiyo kutakuwa kuna mabadiliko, kuna wengine vile vile watapewa nafasi kama ambavyo tulivyofanya kwenye mechi ya Tabora. Na niwashukuru sana mashabiki wa Simba, kiukweli wamekuwa wakitusupport, wakitufuata kila sehemu tunapokwenda na wamekuwa na sisi katika hali yoyote inayotokea. Kiukweli nataka tuwahakikishie na tuwaambie kwamba kesho tutafanya kile kitu kila mwana Simba anahitaji Simba ifanye.
Tupo tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho na maandalizi yanaendelea vizuri. Kwa hiyo naamini wana Simba ambao wako Mwanza wasubiri kupata burudani na kuhakikisha kwamba wanapata matokeo mazuri. Mchezaji yote wajibu wake ni kuhakikisha kwamba anapigania nafasi na akipata nafasi aweze kutumikia timu na timu iweze kupata matokeo. Kwa hiyo swala la mchezaji huyu kupata nafasi, huyu hajapata nafasi, kama alivyosema mwalimu hapa kwamba ligi ni ndefu, nafikiri kila mchezaji atapata nafasi na mchezaji akipata nafasi ni wajibu wake kuhakikisha kwamba ana kiwango kizuri na timu inapata matokeo. Azam wana kikosi kizuri na nafikiri mpaka wamefika pale sio kwa kubahatisha, kwa sababu wana perform vizuri. Kwa hiyo kwanza hilo kama wachezaji tunalielewa na nikuhakikishie tu kwamba tutaingia kwa kuwaheshimu Azam, japokuwa sisi ni timu kubwa, lakini tutaingia kwa kuwaheshimu na kuhakikisha kwamba tunawaheshimu. Kwa lazima tupambane kuhakikisha kwamba tunapata matokeo. Kwa hiyo njia namba moja ni kuhakikisha kwamba tunapambana kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90 na kuhakikisha kwamba tunapata matokeo na tunaweza kupunguza gap kwa ajili ya kuendelea kusogelea ubingwa inshallah. Kwetu sisi wachezaji hakuna mwenye pressure kwa sababu si mara ya kwanza tunacheza na Azam. Nafikiri tunacheza michezo mingi na Azam ni watu ambao tunafahamiana. Kwa hiyo sisi kama wachezaji hatuna pressure yoyote. Nafikiri maandalizi yameenda vizuri kabisa kuhakikisha kwamba kesho tunapambania pointi 3 ambazo zimetuleta Mwanza.